Wanaodaiwa kuwa Rastafari walikamatwa na kufikishwa katika mahakama ya Nyeri na kushtakiwa kwa kuwa na misokoto ya bangi. Wanne hao walikamatwa nje ya mahakama ya Nyeri walipofika kumjulia hali mwenzao aliyekamatwa awali kwa shtaka lilo hilo la kupatikana na bangi.
Wanne hao waliokamatwa walikuwa wamefika katika mahakama ya Nyeri kumpa moyo mwenzao Kevin Mushemi aliyekuwa amekamatwa awali na kushtakiwa kwa kupatikana na bangi. Walilokosa kujua ni kuwa wao pia wangenaswa na wavu huo huo uliomnasa Mushemi. Stephen Moshira, Michael Kahombo, Alex Ngatia na John Maina wanadaiwa kupatikana na misokoto 23 ya bangi, kila mmoja na kadhaa mfukoni. Inashangaza sana kuwa walikuwa na ujasiri wa kudhubutu kuingia mahakamani wakiwa na bangi. Ni juzi tu ambapo wanne hawa miongoni mwa vijana wengine walikiri mbele ya wanahabari kuwa wao ni wavutaji sugu wa bangi na wala hawaoni ubaya wa uraibu huu na hata kunukuu Biblia.
Because of this sweet Safoa, God said, "I will not again curse the ground anymore for man's sake."
Hail the Most High Jah, Rastafari, King of Kings and the Lord of Lords, the conquering lion of the tribe of Judah, elect of God, His Imperial Majesty Emperor Haile Selassie I.
Mbele ya hakimu Vincent Nyakundi walikana mashtaka hayo na kusema wanaonewa kwa sababu ya itikadi wanazofuata za Urastafari. Waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 150,000 na mdhamini wa kiasi hicho au kulipa pesa taslim shilingi 30,000. Vijana hao wamekuwa wakieleza kuwa hawaoni ubaya wowote wa kuvuta bangi na kuongeza kuwa ina manufaa yake na hata kutaka serikali kuihalalisha. Carol Nderi, KTN, katika mahakama ya Nyeri.